Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint? I hope uko poa. Ni siku nyingine tena wanakitaa tuko hapa mtaani kwako. Leo tunaongelea kuhusiana na makosa. Makosa ni makosa, lakini makosa yanafanyika na endapo mtu unapotakiwa kurekebisha kosa, labda muda mwingine unaweza kuwa umechelewa. Sasa leo tumefika mtaani kwako hapa ili tuweze kujua ni kosa gani ambalo wewe mpaka leo huwa linakula kichwa chako, unawaza ni kwa namna gani urekebishe, lakini huwezi tena, ndo muda ushapita. Tuko kuongea na wewe hapa, lakini wewe pia unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, tuwekee komenti yako pale, au tuambie ni kitu gani ambacho umekifanya mpaka leo kinakuumiza na bado hauwezi kukirekebisha. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Michael.
Kosa ambalo mimi nimelifanya mpaka leo silisahau ni aina ya marafiki ambao wanatuzunguka. Umenielewa? Sisi binadamu kuna marafiki ambao wengine wanakuwa kama ni marafiki lakini sio marafiki, wanakuwaga feki. Nakumbuka ilikuwa last year nilikuwa na rafiki mmoja, sasa hivi nishammwaga, yani simtaki hata kumuona, kwa sababu yule jamaa alikuwa kama ni rafiki, kumbe alikuwa na yake moyoni.
Ni kuto kumpatia msaada bi mkubwa, kuto kumpatia msaada mamangu mzazi, na zilikuwa ni akili tu za utoto kwamba mama alikuwa anajisikia vibaya, mimi nikaona kama vitu vya kawaida hivi, sikuchukulia serious. Kwa nikashindwa kumpatia msaada, hivyo nikikaa inaniuma sana.
Hilo kosa mama, sisemi kwa kweli, hilo kosa tulikwaruzana ni kitu kidogo sana, kidogo tu, kidogo sana, lakini mwenzangu akaliona ile jambo alimfai, bora ajiondoe, akaniachia familia. Familia ile nimeitunza, lakini na mpaka leo nashukuru, ndio hiyo familia naye inanisaidia kimaisha, na yeye mwenyewe hapa alipo, hiyo hiyo familia aliyoiacha ndio hiyo hiyo tena naye inamsaidia.
Kosa nililolifanya ambalo linanifanya nijutie hadi leo hii, nilishawahi kumpiga mwanangu mpaka nikamtoa damu. Ndio kosa kubwa ambalo nalijutia na sitalisahau mpaka naingia kaburini. Na makosa tu madogo madogo haya haya, lakini zile hasira zilipanda nikampiga, mwisho wa siku nikamuumiza.
Kwa hiyo ndio maana nasemaje, wewe maisha sasa hivi kama kwa vijana wa sasa wakiwa na ndoa zao, mimi nasisitiza zile ndoa zao wazitunze kusudi ndo waendelee kuishi hapa duniani.